Serikali ya Nepal imeondoa rasmi marufuku ya mitandao ya kijamii baada ya maandamano makubwa yaliyochukua taswira mpya ya umwagaji wa damu na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 19 Jumatatu, Septemba 8, 2025. Marufuku hiyo iliyowekwa Septemba 4 ilihusu majukwaa 26 ikiwemo Facebook, Instagram, WhatsApp, YouTube na X, zamani kama Twitter, kwa madai ya kutofuata taratibu za usajili nchini humo. Hata hivyo, hatua hiyo ilichochea hasira kubwa miongoni mwa vijana wa Gen Z waliokuwa mstari wa mbele kudai kupigwa vita kwa ufisadi na uhuru wa kujieleza. Waandamanaji walikusanyika kwa wingi katika mji mkuu Kathmandu, huku baadhi wakijaribu kuvamia bunge. Polisi walijaribu kutumia risasi za moto, mabomu ya machozi na risasi za mpira na maji ya kuwashwa, hali iliyosababisha mauaji na mamia ya wengine wakijeruhiwa. Baada ya shinikizo hilo kuongezeka, baraza la mawaziri la dharura lilikutana Jumatatu usiku liliamua kuondolewa kwa marufuku hiyo. Waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari Saba Gurung alithibitisha kuwa huduma za mitandao zilirudishwa alfajiri ya Jumanne. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya ndani alijiuzuru kufuatiwa na mawaziri wengine wa kilimo na afya pamoja na baadhi ya wabunge kutoka vyama vidogo. Serikali pia imeahidi fidia kwa familia za wahanga, matibabu ya bure kwa majeruhi na uchunguzi wa kina utakaokamilika ndani ya siku 15. Hata hivyo, maandamano yanaendelea yakichukua sura mpya ya hasira zaidi baada ya nyumba za viongozi wakuu wa chama na utawala kuchomwa moto na ofisi za siasa kushambuliwa. Wachambuzi wanasema kuondolewa kwa marufuku pekee hakutosha kuzima hasira za kizazi kipya ambacho kimechoshwa na ufisadi, ukosefu wa ajira na ukandamizaji wa uhuru wa raia. Hata hivyo, maandamano haya yanaendelea kuonekana kuchukua taswira mpya baada ya waziri mkuu wa Nepal naye kujiondoa madarakani. Hii ni VOT Media, jina langu ni Beka Mloko. Zinaweza kuendelea kushare, kusubscribe na comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu.